Mbali na hali ya hewa ambayo ipo mpaka hivi sasa hapa Dar es Salaam, tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo, mnyama Simba akimkaribisha mtani wake ama mpinzani wake Young Africans hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuko na Hassan hapa, shabiki wa Simba. Vipi ndugu yangu?
Mambo poa, mambo safi kabisa.
Uko poa?
Niko fresh.
Mambo yanaendaje?
Mambo poa kabisa.
Maokoto asubuhi hii?
Mungu anasaidia, washabiki ni wengi kama hivi unavyoona washajitokeza toka asubuhi saa 1 wako hapa.
Vipi ukitazama hali ya hewa ya Dar na leo ni dabi ya Kariakoo?
Hali ya hewa nzuri na nafikiri mpaka sasa hivi unavyoona hali ya hewa hivi itanyesha mvua lakini baadaye itakata, watu wataendelea na shughuli za mpira.
Nyie kama mashabiki wa Simba, naona mwitikio mpaka leo hakuna sold out, tiketi bado zinaelea elea.
Tiketi zitaisha. Muda bado, ila tiketi zitaisha na sisi Simba tutajaza uwanja.
Hassan, nadhani hii ni dabi ya namna gani kwa msimu huu wa 2023-24 wa ligi kuu ya NBC?
Dabi hii ni ngumu, mechi ni kali, mechi ni ngumu pande zote mbili. Lakini dabi haina mpira mzuri wala mbovu. Atakomwahi mwenzie ndo atakomfunga.
Nadhani dabi hii ugumu wake unachagizwa na vitu gani hasa?
Kwanza Yanga ukumbuke katika ngao ya hisani ashafungwa na Simba. Haezi kukubali afungwe tena hapa. Na Simba tushazungumza, ukishachukua ngao ya hisani ujue tayari wewe bingwa.
Kwa ligi?
Ukishachukua ngao ya hisani ujue tayari wewe bingwa. Kwa maana na sisi tunataka tumfunge Yanga ili sasa tumuache kama pointi 6 kwenda mbele tuwe na gepu la ubingwa.
Kwa mnaamini leo mnakwenda kuongeza hizo gepu sita za gepu za alama 6?
Tena hamna matatizo wala wasiwasi, sisi tunamfunga Yanga.
Kwa nini mnaongea kwa kujiamini sana? Hauioni performance yenyewe?
Mpira kumwahi mwezio Simba na Yanga. Aliyokuwa na timu mbovu anaweza kumfunga timu alikuwa na timu nzuri. Alikuwa na timu nzuri anaweza kumfunga timu mbovu. Mpira wa Yanga na Simba hauna paka uwe na performance ya kutosha au uwe na timu nzuri. Atakomwahi mwezi atakomfunga, ila sisi tumeshapanga kumwahi Yanga tumfunge.
Mambo ni kuwahiana.
Kuwahi mechi ya Simba na Yanga ni kuwahi.
Unajuaje kama washawahi?
Sisi tunajua, si wanachama siku nyingi, wapenzi wa Simba kokote ilipo Simba si tupo. Kwa hiyo tunajua tumeshawawahi na tutawafunga tu.
Wanamzungumza Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, Pacome, japo waliwakosa kosa kwenye ngao ya hisani. Unaamini safari hii hawa watu wanaweza wakawakosa kweli?
Wachezaji wao ni wazuri, wana spidi, wanakwenda kwa kasi, wanajua kutengeneza nafasi, lakini tuna mabeki wetu ambao wana uwezo mkubwa, mabeki wa kimataifa. Kwa hiyo wana uwezo wa kuwazuia hata wasifike katika hilo eneo ambao wanapataga nafasi.
Karibuni hivi semaji amemtangaza Kibu Dennis kuwa mgeni rasmi. Mnamuona mgeni rasmi huyu akienda kuibeba dabi ya Kariakoo kama ambavyo alifanya kwenye 2-2 ambazo yeye pia alihusika kwenye goli la pili.
Tena ataibeba vizuri. Kwanza kabla hajaanza kucheza mpira atazunguka, atasalimia washabiki wote waliokuwa ndani huku kavaa suti. Yaani leo Kibu Dennis anaingia amepiga suti zake, atazunguka, atasalimia washabiki, afu baadaye atakwenda kuchukua jezi zake, atafanya warm up na anawafunga Yanga.
Hii ni kama mmewakopi watani. Wao walikuja na Kirei kuchomekea ya Maxi, lakini Ki uliona namna ambavyo ilikuwa, sio kama mmewaiga hivi.
Sasa si hatukuwaiga, wao wametangaza tu kidei kinini, si tunamvalisha mtu suti kabisa. Mgeni rasmi ukitaka ujulikane uvai jinsi, lazima upige koti. Unajua mgeni rasmi lazima apige koti, apige wakasini ndo azunguke. Sasa leo Kibu Dennis anakula suti, kuna suti maalum ameandaliwa. Kwa hiyo anakula suti zake, atasalimia washabiki, afu baadaye ataenda kuvaa jezi zake kwa ajili ya kuwashughulikia Yanga.
Unaamini Robertinho anaenda kuendeleza rekodi yake mbele ya Young Africans, lakini pia rekodi ya kutokupoteza mchezo wote kwenye ligi kuu?
Tena kocha wetu huwa anastahili. Yaani kila timu inavyokuja yeye ndo anavyobadilisha kikosi. Yaani ana mbinu tofauti tofauti. Kwa hiyo leo ana staili yake ya kuja ile, sababu ashajua Yanga wana viungo wazuri, wana mawinga wazuri, wana forward nzuri ambao kama sio forward ile kama ya Mayele, lakini yeye anajua kwamba Yanga kawaangalia na waona pamoja, sio kuwafuata viwanjani kama waliofanya kocha wao. Hapana, yeye anaangalia tu kwenye CD, anasoma, kesha usoma mchezo na anajua kwamba Yanga wakamate sehemu gani na kashalielewa na anashakamata mpaka sasa hivi. Sisi yaani sasa hivi mpira sisi tushawafunga Yanga. Tunasubiri tu saa 11 tuingie uwanjani tukachukue pointi zetu 3.
Kwa mpaka sasa hivi mshawafunga?
Ah, tushawafunga.
Sasa mbona mapema?
Tushawafunga.
Goli ngapi mpaka sasa hivi zinasoma?
Kuanzia goli 2 kwenda mbele.
Zile zile.
Na zile zile tu.
Hazibadiliki.
Hazibadiliki na zitaongezeka.
Ni nani leo ukiona mnamna? Mlete mzungu, Mwarabu, Ayub au Salim au Ali?
Golikipa wetu yule Ali Salum.
Ali Salim.
Kwenye mechi za Simba na Yanga huwa anadaka vizuri bila matatizo. Maneno maneno tu ya watu kufungwa magoli sio dakika 0 magoli yanarudi. Ile magoli kufungwa sio golikipa, ni mabeki. Ukijichanganya kidogo golikipa anafungwa, sababu mtu wa mwisho ni golikipa. Lakini kama uliona tumewafunga Yanga, alidaka Ali Salum yule yule. Tena goli mbili kijana alitoa michomo ya kutosha, na leo anadaka huyo huyo. Tena hatuna wasiwasi naye wote na tunawafunga.
Mwambiaje mtani wenu sasa? Leo kinapigwa hapo. Mbwembwe zote dakika 90 zitaamua.
Tunampa bye bye.
Kwa nini?
Ya kwenda kuchukua ubingwa.
Leo ndo mnampa bye bye?
Yaani leo tunamfunga, tunampa bye bye.
Ya 7 ya 8.
Tunampa bye bye. Si tukishakuacha pointi 6 tu ujue tayari umeumia.